Yes, ebana vipi? Mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na unaendelea kutufuatilia kabisa ipasavyo kabisa. Nikukumbushe tu, hii ni SeTVPlus na mimi ni Och the Bite kutoka SeTVPlus, na leo tupo jijini Tanga kwa ajili ya ugawaji wa tuzo za Tanga Awards. Unahisi ni kipi kitakachoendelea jioni ya leo katika tarehe 2 mwezi wa 9? Matukio ni mengi, kuna DJ bora, kuna mwimbaji bora, mwigizaji bora. Tuzo zinatoka leo jijini Tanga. Na hapa ninapozungumzia nipo Tanga City. Ungana nami Och the Bite ambaye nitakuletea kila kitakachoendelea jioni ya leo. Pendeza.
Asante.
Ni nani amekuvisha jioni ya leo kuja kwenye Tanga Awards?
Mimi mwenyewe.
Umejivisha mwenyewe?
Ah, asante.
Umependeza sana. Una kipi cha kuambia wenzako ambao hawajafika kwenye Tanga Award jioni ya leo?
Kitu cha kuambia wajitokeze kwa sababu ni cha kwetu cha nyumbani. Tunakuja kusupport. Mimi ni Miss Tanga jamani. Tumeshindwa kujitambulisha, mimi ni Miss Tanga 2023. Kwa hiyo tumekuja kusupport nyumbani. Tanga nayo ionekane huko Tanzania, maana tuseme Tanzania. Yeah.
Kumbe tulikuwa tunaongea na Miss Tanga 2023. Miss Tanga, ni kitu gani kimekuvutia sana kuja jioni ya leo kwenye Tanga Awards?
Ni kwa sababu tumekuja kusupport sanaa. Sanaa iliyokuwepo Tanga. Lengo letu kubwa ni kukuza vitu ambavyo vipo Tanga. Kutoa hapo kwenda kutuwakilisha Tanzania. Mimi nilipata bahati ya kwenda kuwakilisha Tanga Tanzania. Kwa hiyo hata ambao leo wanakuja hapa kupewa hizo tuzo, kuja kuhamasishwa, ni kwamba lengo letu ni wao pia watoke hapa kwenda kutuwakilisha Tanzania. Yeah.
Ni kipengele gani ambacho kilikufanya leo da, ngoja nisilale leo nikakifuatilia kipengele, nani anachukua hiyo tuzo?
Modo.
Modo.
Yeah.
Umetisha sana. Dada, mambo?
Safi, mambo.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umependeza.
Asante sana.
Umenoga. Umenoga sana sana.
Yeah.
Na wana SeTVPlus wanatamani kujua ni kitu gani kimekuvutia kuja jioni ya leo kwenye Tanga Awards.
Kwanza kabisa ndio jinsi inavyopromotiwa. Lakini pia kuja kuwapa nguvu mwandaaji vijana ambao wameamua kusubutu na kuja kupatiwa tunzo. Kwa siku zote kizuri kinatunzwa. Kwa kitu ambacho kimenileta hapa ni kuja kuwapa pongezi wote ambao wamefanikiwa kuingia katika kinyang'anyiro na wameshinda.
Na neno moja kwa ambaye ameacha kuja katika jioni ya leo. Neno moja kwake.
Anakosa uondo, mambo mazuri yetu yako huku.
Bro, vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, uko poa kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Wewe ni nani na kitu gani kimekuvutia uje jioni ya leo?
Mimi kwa namna ya kujieleza kulingana na event ya hapa, kuna namna nyingi sana, lakini wacha nijieleze kwa namna ambavyo umenikuta hapa. Kimsingi sisi unaotuona hapa ni taasisi ya Mtetezi wa Mama, ambayo taasisi hii ipo katika mikoa yote nchi nzima ya Tanzania, ambayo lengo kuu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo mimi ninayezungumza ni mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam. Kwa baada ya kupata huu mwaliko na wenzetu wa taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Tanga, na wao pia wamepata huu mwaliko. Kwa hiyo tumekutana familia ya mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoka Dar es Salaam na kutoka Tanga. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu ambalo kimsingi lina mambo mengi hili tukio la leo, lakini kubwa ni watu wanakwenda kutunukiwa tuzo katika vitu mbalimbali walivyovifanya kwenye maeneo yao, lakini ikiwa imebase pia kwenye mambo ya sanaa. Mama amewekeza sana kwenye sanaa, na ukiangalia pia hata mama mwenyewe sisi tunasema ndio msanii namba moja kwa sababu amefanya ile filamu ya Tanzania The Royal Tour ambayo imeleta impact kubwa sana kwenye sekta ya utalii ambayo imefanikisha kuingiza millions of money kutokea kwenye fedha za kigeni, kwa maana takriban shilingi trilioni 6 na point zimeingia kupitia sekta ya utalii, lakini kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais baada ya kufanya Tanzania The Royal Tour. Kwa sisi tumekuja hapa pia kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais, lakini tukija huku kwenye mambo ya sanaa, Mheshimiwa amewekeza sana, ametoa mikopo kwa wasanii isiyokuwa na riba na mambo mengi ameyafanya kwa ajili ya kurahisisha maisha ya wanatasnia, wanamichezo na kadhalika. Kwa hiyo tupo hapa kama taasisi ya Mtetezi wa Mama kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Naam, asante sana. Tunarudi kwa kaka mkubwa pale. Kaka mkubwa, vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa.
Nashukuru mimi pia niko safi, niko poa.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Dar es Salaam.
Pia unatokea Dar es Salaam.
Yes.
Na ni category gani ambayo leo jioni ya leo unatamani sana kuiona, labda iko labda kwa sababu kuna tuzo nyingi zinatolewa, hususan tuzo za DJs, waimbaji. Wewe ni category gani ambayo unapenda sana jioni ya leo kuishuhudia?
Mimi kimsingi yoyote anayefanya vizuri lazima apewe motisha. Kwa hiyo category yoyote ambayo imefanya vizuri, majaji, wapiga kura wameona kwamba huyu anafaa kupewa tuzo, Na imani hatotendewa dhuluma, anapewa kwa mujibu wa kazi ambayo kaifanya.
Una kipi cha kuambia waandaji wa zoezi hili jioni ya leo?
Kwanza nawapongeza, si jambo dogo sana kufanya mambo yako binafsi afu kumfikiria mwingine pia kumpa pongezi. Yaani ni kwamba yani unatoa la kwako kwa ajili ya mtu mwingine. Nawapongeza sana katika juhudi ambayo wamefanya katika hilo kwa kweli. Nawaambia la kwanza. Jambo la pili, nawaambia wadau wote ambao wako katika mkoa wa Tanga kuunga mkono juhudi kama hizi, kuona mtu au watu wamekaa kuwafikiria wenzao wengine, kuwapa pongezi katika mambo ambayo wanafanya, si jambo dogo sana. Kwa hiyo watu wazidi kutoa nguvu na kuongeza jitihada ili swala liende kuwa kubwa zaidi.
Nimefurahi kuona watu wamependeza, lakini pia hii imekuwa nafasi nyingine tena kwangu kwa sababu Tanga ni nyumbani na kuanzia hapa huenda hii ndio itakuwa milango ya kuleta mambo mengine tena. Kwa hiyo mimi nashukuru waandalizi wote, nimeona kuna wadhamini kibao ambao wameanzisha, ambao wamedhamini, lakini pia nawashukuru watu wote ambao wamefanya jambo limekuwa. Kwa hiyo shukrani sana kakaangu Bwana Van Kasim, shukrani Meneja Sekamba. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa sababu hii ni nafasi ya kipekee sana kwangu. Yes.
Na neno moja kwa wadau wote ambao wamefika katika eneo hili.
Kwa watu ambao wamefika au ambao wangetamani kufika lakini wamepata na udhuru tofauti tofauti, kwanza watu wamependeza sana, lakini pia hii inaleta chachu hata kwa sanaa ya Tanga, kwa wanaofanya sanaa hata tofauti tu na kuimba ama kuigiza, kwa watu wote nawapa chachu kwamba kumbe inawezekana kufanya vitu kama hivi. Na mimi nimshukuru kaka yangu pale, ndugu yangu namna moja ama nyingine kuanza kulifanya hili kitu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, sio jambo dogo. Naamini mimi nawapongeza watu wote na
Kategori zipo ndani nyingi hapo zinagawiwa tuzo. Wewe kama wewe ni kategori gani sana ambao unapenda? Du, leo jioni ya leo natamani nitoe tuzo kwenye kategori hiyo.
Kwa sababu kwenye tukisema kwenye muziki mimi nafanya pia muziki. Ningetamani hata kwenye upande wa kuigiza. Mimi napenda sana filamu, kwa hiyo natamani kuona watu wanafanya vitu vikubwa zaidi, na ukilinganisha nchi yetu sasa hivi mambo yamekuwa yanabadilika sana. Kwa sasa katika tasnia tunaona Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kuwaunga vijana na kusapoti vijana hata pia na vipaji. Umeona mwaka jana tumeangalia hata tuzo za filamu au tuzo za muziki. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwanza serikali yetu kwa kuweza kutuunga mkono, lakini pia nashukuru na watu pia wamekuwa na muhamko mkubwa kwa sababu vitu kama hivi zamani vilikuwa hakuna. Kwa hiyo mimi nawapongeza, lakini sana sana huenda katika upande wa kuigiza kwa sababu mimi unajua mimi nafanya muziki, kwa hiyo nikiona watu wanaigiza na nafurahi zaidi.
Swali la kizushi Hamisi BSS, mara ngapi unakuja kwenye mkoa wa Tanga?
Kwa mkoa wa Tanga mimi mara nyingi nakuja. Huenda hata mdogo kuja kimya kimya hapa kuja kwa mganga lakini kimya kimya.
Natumaini mtazamaji wangu wa SeTVPlus ulikuwa una hamu sana na ulikuwa unatamani sana kuona kwenye red carpet mgeni rasmi ata pembeni yangu hapo, kama unavyomuona, unamuona mgeni rasmi wa jioni ya leo Tanga Award. Sister Bali, uko poa?
Yeah.
Naona umepoa, umependeza.
Yeah.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kupigiwa simu kwamba tunakuhitaji uwe mgeni wa Tanga Awards jioni ya leo tarehe 2, tarehe 9 mwezi wa pili?
Nilijisikia vizuri kama kiongozi na sisi ni sehemu ya vijana wenzetu, kwa hiyo tumekuja kuwapa support.
Una kipi cha kuambia vijana ambao hawapendi kujishughulisha kwenye sanaa na ingawa wana vipaji?
Ningependa kuwafahamisha ama kuwaambia watumie fursa mbalimbali kama hivi leo vijana wenzao wanapewa tuzo, kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kupata hamasa na kuweza kujiendeleza.
Na ni tuzo gani sana ambao unatamani leo jioni ya leo kuona mwenyewe hii tuzo ni tuzo gani? DJ bora, msanii bora au mwimbaji bora? Vipi hapo kwa upande wako wewe?
Nadhani mimi ni mpenzi wa tuzo zote zitakazotolewa.
Neno moja kwa wanatanga wote jioni ya leo.
Na nipende kutumia fursa hii kuwatakia vijana wenzangu ama vijana wote wanaoshiriki tuzo za leo, lakini na kwa wale ambao wataona wenzao wanapokea tuzo hizi basi wahamasike, kwa wale ambao wako katika sekta hii ya sanaa.
Na una kipi cha kuambia waandaaji wa tuzo hizi za Tanga Awards 2023 2024 jioni ya leo?
Nawapongeza, wanafanya kazi nzuri kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kujitoa kwa ajili ya kufanya event kama hizi, kuhamasisha vijana, kuwatia moyo. Kwa hiyo ni fursa nzuri, tunawapongeza sana na waendelee kuwa bora zaidi ya hapa.
Naam, nashukuru kwa time yako na naamini ndani una majukumu pia nakusubiria. Asante sana, karibu sana. Mimi ni Ochi the Bite kutoka SeTVPlus. Nilikuwa nakuletea yote yaliyokuwa yanaendelea katika red carpet, na hapa tunaamsha vilago vyetu, tunahama ndani.